Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond pamoja na Zuchu.
Okay.
Wanazidi bado kuitikisa mitandao ya kijamii.
Kwa makawa.
E bwana, Zuchu ameleta hapa taarifa. Kwanza kabisa kabla hatujasomea hii taarifa, wacha tuende YouTube huku tuangalie maendeleo ya EP, kwa sababu Zuchu kwenye hii taarifa manake lazima pia tuwape na hiki.
Okay.
Na hiki ambacho naenda kuwasomea hapa. E bwana, EP ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi nyimbo kadhaa zimeshasogea, lakini hapa tunavyozungumza wimbo wa Diamond Platnumz featuring Zuchu Mtasubiri una milioni 3
Okay. Views.
views Audio ndani ya siku 10.
Audio. Okay.
Milioni 1.3.
Sawa.
Lakini Diamond featuring Mbosso Oka ina milioni 1.1 ndani ya siku 10. Lakini vile vile Diamond Platnumz na Waza una milioni 2.5 siku 10. Lakini vile vile hapa nawasomea zizo 1 million, 1 million, 1. Kwa hizo tatu hizo ndio tulizokuwa tunazitegemea kufikisha milioni chap, kwa sababu zilizo Loyo pia, wacha tuangalie Loyo ambayo iliingia chap na kutoka na 800,000 yenyewe.
Okay. Okay.
Sasa baada ya Zuchu kuona kwamba wimbo wake bwana ndo kwa sasa hivi unaongoza
Wimbo ambao kashirikishwa.
Ya wimbo ambao kashirikishwa na Diamond Platnumz Mtasubiri, japo uko namba 2,
Nawaza.
Nawaze iko namba 1, lakini Nawaze imeshapitwa yenyewe na 2.5.
Okay. Okay.
Sasa hii yenyewe ina 3.1 ndani ya siku 10.
Okay.
Sasa hii ni taarifa ambayo Zuchu bwana yeye aliweza kuchukua, ilikuwa na siku 9 na ilikuwa na milioni 3 kamili.
Okay.
Amekuja kuiposti hiyo ngoma, iko namba 2 on trending, alafu akaja akasema, amekuja na kusema kwamba the first audio ever kuweza kufikisha milioni 3 ndani ya siku 9 tu in East Africa.
Kashafanya tafiti binti. Kashafanya tafiti akagundua sisi hii ndo audio ya kwanza toka muziki umeanza.
Kwa East Africa
Na toka YouTube tumeanza kutumia East Africa. Ndo audio ya kwanza.
anavyosema Zuchu.
Zuchu.
So anasema asante sana, thank you so much my boss Diamond Platnumz kwa kunichagua mimi kwenye hii project.
Your boss.
Your boss.
Okay.
Anasema hii ndo audio ya kwanza, amerudia kwa Kiswahili. Anasema Mtasubiri is available in all digital platforms. Zuchu pia hii ngoma ametumia nguvu sana kuipromote.
Sana.
Ni kama vile Zari anavyotumia nguvu kwenye Netflix.
Ameipush. Netflix kuipush. Lakini ile inajipush.
Kwamba sio kitu chake, lakini anatumia nguvu sana kuipush.
Anakuwa na posti sana sana. Okay.
Na hii ngoma pia jamani, imefanyiwa challenge na hawa watu nadhani mbili, Challenge mbili kabisa.
Okay, yeah.
Kuna tatu, kuna nyingine ile ambayo Diamond amekaa kwenye kabaskeli tatu.
Yeah.
Unaona? Diamond akaja akasema halafu hata tulingi.
Licha kuwa sisi ndio tulikuwa wa kwanza na audio yetu kuwa namba 1 East Africa, toka East Africa ianze, na YouTube iwepo, hala hatulingi.
Alafu Zuchu akaja akasema aka
Tulingi mme wangu. Mambo ni moto.
mambo ni moto, mambo ni fire.
Diamond na wala hatulingi. Sasa mnataka mlingie nani? Toeni magoma mengine.
Sasa kwamba Diamond mwambie aache kukuita boss huyo binti.
Akuite mpenzi au mme wake.
Kwa sababu kwamba utalingaje wakati ni kawaida usafiri aisee Simba. Kwa sababu kwamba Diamond waambie kaka, tukisema sisi watatuita machawa.
Chawa na mnajifanya mnaongea mna midomo sana. Okay.
Kwa sababu kwamba sasa utalinga kwa lipi na umeaibisha Afrika Mashariki nzima kwenye Netflix, Kiingereza kilichopinda pinda kama kamba za kufungia ng'ombe.
Hasa kwani yeye ni umeamba ni mzungu? Yeye ni mzungu.
Mtu mmoja akasema kwamba kwani kipindi anaanza ukuelewi ni Mtanzania?
Kwamba hamjui hayati JPM alisema kwamba tuwe tunajivunia Kiswahili chetu, tujivunie Kiswahili chetu, sehemu yote tuvimbe na Kiswahili. Lakini sema watu ndio hivyo uzungu sana, jikuta ya yes.
Umeingia sasa kwamba babu yako ndo anajua kuongea Kiingereza, kwamba babu yako ndo anajua kuongea Kiingereza, ungepeleka kionee kwanza kifupi.
Kwamba kione kwanza kifupi kama kidumu cha petroli. Una maana gani wewe?
Okay. Anamjibu huyo aliyesema kwamba Diamond ameaibisha kwenye Netflix ajue Kiingereza.
Huyu hapa anamwambia
Ungempeleka babu yako.
kwa sasa kwamba Diamond, hello, mimi ni msanii wa Kongo, naomba support yako brother, please follow me. Hapa mwingine akaja akasema kwamba nawapenda sana wenyewe, hata mjui kuringa.
Okay. Licha ya kwamba mnapiga mabegi na kulinga hamlingi, maisha yanaenda kama kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba wimbo ni mzuri sana jamani, Mrs. 4 huyo. Kwa sababu kwamba Chuchu, I love you so much. Huyu mwingine akaja akasema kwamba acha uongo Chuchu. Mwingine akakuja akasema kwamba mmethubutu na mmeweza.
Okay. Mungu awalinde.
Kwa sababu kwamba mimi nimeshika mashairi yote. Huyu hapa mwingine anasema kwamba haki mmeniteka. Hongera sana Zuchu na Mondi. Baby ya Mondi huyo. Baby ya Mondi. Kwa sababu kwamba tumepokea vizuri shemu wetu wa dunia.
Shemela kama Shemela. Zuhura kama Zuhura. Unashaingia kwenye list ya wanawake ambao washakuwa na Mondi. Huenda nawe kaja ukapata katoto. Na Mondi aga ana mbegu hizo zenye hatari. Zinang'ang'aniaga zile, yani zina utembea ukifika wakati wa kubeba mimba hatufanyeje, yani inaingia tu yenyewe shaka pap inashikilia roho.
Za chapu chapu.
Haichomoki hiyo.
Sasa kwamba Diamond sema mnatutesa sana mbwa nyie.
Kwa kipi?
Kwa sasa kwamba Zuchu, alafu wewe Zuchu, utaacha lini kusema you are boss?
Anatupoteza sisi ambao tuna wenye midomo midomo. Tunajifanya tunajua kwamba, lakini yeye bado anaendelea kumuita boss. Ni boss kama boss, lakini pia hata mke wako au mume wako unaweza kumuita boss. Boss, niambie nini fresh. Maisha yanaenda hivyo.
WCB mambo ya kuringa sio yetu.
Tunagonga views afu anatulia. Haya bana, wasafi wa usafini.
Hapa mwingine sasa kwamba Zuchu wamemwacha kwamba wamuache na Kiingereza kilichopindapinda kaka yetu. Wao kilichonyoka wakaishi Ulaya kwanza, joto linazidi ndio vizuri tupungue. Wanatujazia tu mafans na Viingereza vyao vilivyonyoka. Sijui kwa nini hawaendi wakakae na wazungu wenzio huko Ulaya.
Okay. Ambao mnasema Mondi Kiingereza chake hakijakaa. Sawa.
Yaani mgeni akikosea Kiswahili ambaye si lugha yake haina shida. Ila shida ni Mswahili akosea Kiingereza.
Wakati sio cha kwake. Kweli kabisa.
Wakati sio kwake.
Kweli.
Anasema kwamba ambacho pia sio lugha yake kaaibisha. Anasema yani wabongo aliyeturoga kafa na dawa hajamwachia mtu yoyote. Kumbuka Diamond ni form 4 tu. Hana hata form 6 wala degree. Alafu leo mnataka ajue Kiingereza.
Mwamba anajitahidi sana.